أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuumaliza vizuri na kwa kheri mwezi mtukufu wa Muharramul Haram katika miezi mitukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika miezi minne, miezi mitakatifu. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa taufiki na nguvu kuianza Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Safar, mwezi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwezi ambao unagubikwa ni majonzi makubwa na huzuni kubwa ya kifo cha mbora wa viumbe, mbora wa wanadamu, mwanadamu aliyekamilika, mwanadamu ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake yote. Yeye kifo chake, roho yake imetutoka katika mwezi huu wa Safar. Katika matukio yaliyotokea mwezi huu wa Safar wa mfungo tano, tukio kubwa na zito ni kifo cha bwana huyu mkubwa, ambapo huenda wengi wetu hatutambui siku waliofariki na mwezi aliyokufa bwana huyu, lakini wengi tunatambua siku waliozaliwa bwana huyu. Matukio yaliyotokea mwezi huu ni madogo, tukio hili ni kubwa sana, lakini tutapenda kuyataja matukio hayo kwa haraka haraka. Tukio la kwanza lililotokea mfungo tano ni tukio la vita vya Siffin, vita vilivyosababisha kuhiliki na kufariki masahaba wengi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukio jingine ambalo limetokea mwezi tatu katika mwezi huu wa Safar ni shahada na kifo cha kishujaa cha mmoja katika wajukuu wa Mtume Sayyiduna Zaid ibn Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na mwezi saba au tarehe 7 katika mfungo tano huu tuliokuwa nao Kilikuwa ni kifo cha mjukuu wa Bwana Mtume Sayyiduna Hasan ibn Ali Almujtaba salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na tarehe 8 au mwezi 8 katika mfungo tano huu mwezi wa Safar ilikuwa ni kifo cha Salmanul Farisi aliyoitwa Salmanul Muhammadi, Salmanun minna ahlal bait, Salman ni katika sisi ahlul bait. Yeye amefariki katika mwezi 8 katika mfungo huu 5 tuliokuwa nao. Lakini vile vile huo mfungo 8 hatutosahau kifo cha mwanawazuoni mkubwa na ayatullahi mkubwa na agha mkubwa ambaye historia haitomsahau, na ambapo siku walipofariki mmoja katika maraisi wa Marekani alitamka akasema kwamba dunia leo imemkosa mwanafalsafa mkubwa ambaye ni Sayyidul Khoi rahmatullahi ta'ala alayhi. Mwezi 9 katika mfungo huu ilikuwa ni kifo cha shahada ya Ammar ibn Yasir, wama adraka man huwa Ammar ibn Yasir. Mwezi 10 ilikuwa ni kifo cha binti huyu wa al-Imam al-Husaini, kipenzi cha al-Imam al-Husain, Sakina bintul Husaini, na kifo cha kutisha cha kusikitisha, salawatullahi wasalamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad. Mwezi 14 au tarehe 14 mfungo 5 ilikuwa ni kifo cha shahada, ilikuwa ni kifo cha kishujaa cha Muhammad ibn Abi Bakar. Wama adraka man huwa Muhammad ibn Abi Bakar, bwana huyu aliyeuawa, na baada ya kuuawa mwili wake ukachukuliwa ukatiwa ndani ya tumbo la punda, alafu ukatiwa moto. Ni historia ya kusikitisha na kuhuzunisha. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Mwezi 17 ilikuwa ni shahada ya Sayyidi wa Maulaya Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba Ali ibn Musa Ridha, imamu wa nane katika maimamu wa Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Tarehe 20 au mwezi 20 wa mfungo 5 ni siku ya 40, siku nzito na kubwa. Shi'atu Ali Muhammad wanafanya bidii ya kwenda Karbala kwa miguu, wakitembea zaidi ya kilomita 90. Lakini si hivyo tu, na mambo mazuri na makubwa yanayoonekana kwenye vyombo vya habari, mkusanyiko mkubwa wa watu wasiopungua milioni 30, 25 wanaokusanyika katika sehemu ile. Tukio hilo limetokea ni mwezi 20 wa Safar tuliokuwa nao. Mwenyezi Mungu inshallah atupe taufiki tuwe ni miongoni mwa watu watakaobarikiwa kumzuru Abi Abdillahi al-Husain katika siku ya 40. Ilahi amin. Mwezi 28 ndio ilikuwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kifo cha Mtume Muhammad si kifo cha kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia umuhimu, tutakuwa na nukta tano katika maudhui yetu. Nukta yetu ya kwanza ni umuhimu wa kuisoma tarikh na historia ya Mtume Muhammad. Kipindi tulichokuwa nacho ambacho tumemsahau Mtume, ambacho hatumjui Mtume, ambacho mambo yamechanganyika, Mtume ni nani? Sayyiduna Muhammad hajulikani na wala haeleweki. Ni kipindi hiki tulichokuwa nacho ambacho ni kitu cha kawaida kumpata msomi anamnakishi Mtume na kwamba Mtume amekosea. Kipindi hiki tulichokuwa nacho, kipindi hiki tulichokuwa nacho ni kipindi anapatikana mtu akatamka maneno machafu dhidi ya Mtume Muhammad na umma umenyamaza kimya, hauzungumzi lolote. Mtume hajulikani.
Kifo cha Mtume Muhammad ni sababu kubwa ya sisi kumweleza Mtume ni nani. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama indama qal badaa alislamu ghariba wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza haujulikani, na itafikia kipindi Uislamu utakuwa haujulikani hivyo hivyo. Lakini tuba lilghuraba, hongera, busara, utulivu kwa wale ambao watakuwa kwenye kipindi hicho, lakini watajitahidi kumtambua na kumtambulisha Mtume Muhammad. Tuba lahum, hongera kwa watu hao. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kifo cha Mtume Muhammad ni nafasi ya kumwelezea Mtume tarikhi yake na historia yake. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika kipindi ambacho wako watu wanaoamini Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida, anakosea, anafanya makosa yoyote, anakwenda sokoni, anatembea, hakuna mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida. Tofauti yao wao na Mtume yuha ilai, tofauti ni Mtume anapata wahai, lakini ni mtu wa kawaida mno. Tunahitajia kuijua tarikhi na sira ya Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tuko katika zama ambazo leo hii anapotajwa Mtume katika jamii, ule msisimko. Zamani tulikuwa tukitajiwa Mtume, malaika yanasimama, nywele za mwili zinasimama, moyo unafadhaika. Mtume akitajwa watu wanasimama. Kwenye hafla za Maulid na kwenye usiku wa Ijumaa tulikuwa tukiisoma barazanji kwenye misikiti yetu, na tukiisoma barazanji tukifika mlango wa 4 tunasimama ihtiraman linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Tulikuwa tukisimama kwa kumheshimu Mtume. Tulikuwa kwenye hadhara za Mtume Muhammad hatunyooshi miguu kwa kumheshimu Mtume. Mtume hatumjui leo. Ni kitu cha kawaida kwenda kwenye hadhara za Mtume watu wamenyoosha miguu. Ni kitu cha kawaida kwenda kwenye hadhara za Mtume, Mtume anasifiwa, watu hawamswalii Mtume. Lakini leo nenda katika maulidi zetu, nenda katika madrasa zetu, nenda katika jamii zetu, waambie watu mswalieni Mtume, midomo hainyanyuki. Midomo hainyanyuki. Mafunzo haya yameondoka. Kifo cha Mtume Muhammad katika mfungo 5 tuliokuwa nao ni fursa kubwa ya kumtambulisha Mtume ni nani. Nukta yetu ya pili, tutazungumza historia fupi ya maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi, historia iliyojaa mafunzo, historia iliyojaa yale maneno ya Mungu anayosema ya kwamba laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, nyinyi kwa Mtume mna mtu wa kumuiga. Ni katika nyanja gani wewe Mtume atakuwa amepungua? Hakuna nyanja amepungua. Wafanya biashara wende wakamsome Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ya kwamba alikuwa ni mtu wakati wote, nyakati zote uso wake unatabasamu. Lakini vile vile wale wanaoamini kwamba Uislamu ni dini ya kikatili na dini ya vita na dini ya na dini ya roho mbaya, roho mbaya, wende wakamsome Mtume alivyokuwa na huruma ya kupita kiasi. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wende watu wa kawaida wakamsome Mtume Muhammad, huruma aliyokuwa nayo, upendo aliyokuwa nao wa hali ya juu, kiasi mtu wa aina yoyote alikuwa anaweza kukaa naye. Mabwenyenye akina Umayya bin Khalaf, wenye mji hao akina Abu Jahal, akina Abu Lahab, Walikuwa wakikaa na Mtume Muhammad. Akina Abu Sufyan, wama adraka man huwa Abu Sufyan, walikuwa wakikaa na Mtume Muhammad. Lakini si hivyo tu, maskini ombaomba wasiojiweza, akina Bilal ibn Rabah, akina Ammar ibn Yasir, akina Miqdad, watu waliokuwa na hali mbaya ya maisha, lakini Sayyiduna Muhammad alikuwa akikaa nao vizuri kwa upendo wa hali ya juu. Naomba ukamsome Al-Allama Tabarsi kwenye kitabu chake Makarimul Akhlaq, mwanzo mwanzoni anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tabia zake alivyokuwa akikaa na watu kwenye kikao chake, akikaa na watu maskini na matajiri kwenye kikao chake. Ukihudhuria kwenye hicho kikao, ukiondoka, kila mmoja anasema Muhammad ananipenda zaidi kuliko mwingine. La ilaha illallah. Ukiondoka kwenye kikao cha Mtume Muhammad, masahaba kila mmoja alikuwa akijifaharisha ya kwamba mimi Mtume ananipenda zaidi kuliko mwingine. Angalia alivyokuwa ananiangalia vizuri, angalia alivyokuwa anatabasamu kwenye uso wangu. Kifo cha Mtume Muhammad katika mwezi huu wa Safar ni fursa muhimu ya kuutambulisha umma wa Kiislamu, lakini kuitambulisha dunia ni nani Mtume Muhammad. Na maadui wa Uislamu wametambua kwamba ukiwa na mtu kama Muhammad bin Abdullah, mtu aliyeibadilisha dunia kwa miaka minane, miaka minane, la ilaha illallah, miaka minane, miaka 13 ya Makka, Mtume anawalea watu, hana habari ya jambo lolote, analea nyoyo za watu. Miaka 10 ya Madina, miaka miwili ni miaka ya utulivu na mawasiliano. Miaka minane ndiyo miaka iliyombakisha Mtume na Uislamu mpaka leo, kuonyesha Uislamu ni super power, kuonyesha Uislamu ni imbratoria, ni kitu kizito, sio kitu cha kawaida. Maadui wa Uislamu wanataka wamuonyeshe Mtume Muhammad ni mtu wa kawaida. Mwenyezi Mungu amrehemu Shekhe wa Waislamu hapa Tanzania, gwiji la elimu, Sheikh Muhammad Ayub Ibn Khamis Al-Kamadhi, ananakili kisa cha maulidi makubwa yanayofanywa Lamu kipindi cha Habib, cha mahabaib, akiwemo Habib Saleh katika maulama wakubwa na mutasawifuna wakubwa na wachamungu wakubwa. Sheikh Muhammad Ibn Ayyub Al-Kamadhi anasema yalikuwa maulidi yanapofikia kipindi fulani, Habib Saleh na baadhi ya maulama na wachamungu hutoka wakenda wakaonana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni ushahidi ya kwamba Mtume mahala popote anapotajwa anahudhuria. Lakini kwa kuwa macho yetu ni macho yaliyogubikwa ni maasi na madhambi, macho hayaoni, macho hayana basira, macho hayatambui, hayajui chochote, hayaoni ya kwamba katika hadhara anazotajwa Mtume Muhammad, katika majalis wanazotajwa Ahlul Bait na Mtume Muhammad, wanahudhuria kwenye majalisi hizo. Sheikh Muhammad anasema, lakini leo ukieleza visa hivyo utaambiwa, je, hiyo sanadi ni sahihi au ni sanadi dhaifu? Tuko katika ulimwengu wa watu ambao hawamtambui Mtume Muhammad ni nani. Lakini vile vile tutagusia Aliyun alayhi salam katika Nahjul Balagha anapozungumzia ujio wa Mtume Muhammad kwa maneno mazuri na ya kutisha na ujio wa mitume mingine. Lakini vile vile tutagusia bishara au habari za ujio wa Mtume Muhammad katika vitabu vingine kama vile Taurati na Injil. Na nukta ya mwisho tutamwangalia Mtume katika ziarati za Ahlul Bait, wanavyomzungumza Mtume katika ziara hizo. Naomba Tuzungumze, tujikite kwenye hii nukta yetu ya kwanza ya umuhimu wa kuisoma historia ya Mtume kama nilivyogusia. Laqad kana fi qasasihim ibra liulil albab. Mungu anasema ndani ya Quran, unapozungumzia visa vya mitume, visa vya watu waliopita, visa vya mawalii wa Mungu, ni mazingatio kwa wenye akili. Tunapoisoma historia ya Mtume Muhammad, Mtume alikuwa anaishi vipi na majirani wake? Mtume alikuwa anakaa vipi na ndugu zake? Ni ibra, tunapata mazingatio. Lakini tunapata jambo moja kubwa sana la kwamba mtu anapambana na yeye awe kama Mtume Muhammad. Ndiyo, hatuwezi kufika daraja lake, lakini unaonaje kama kula kwako unataka ule kama alivyokuwa anakula Mtume Muhammad, akikaa jalsat al-abid, wallah, akikaa kikao cha utumwa, akikaa mkao wa kawaida. Lakini si hivyo tu, wakati akikaa kwenye kula, kabla hajaupeleka mkono wake anapiga bismillah, anasoma bismillah, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anataka shetani asishiriki katika chakula kile. Raha iliyoje kama watu wanataka kula kwao wawe wanakula kama Mtume Muhammad. Lakini raha iliyoje kama watu wanataka kulala kwake alale kama Mtume Muhammad. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufunza adabu za kulala. Kabla ya kulala ufanye kitu gani? Wallah, alikuwa halali illa wa huwa mutawaddiun, halali isipokuwa amechukua udhu, analala akiwa yuko tahara. Na unajua maana ya kuwa tahara? Man mata ala taharatin, yoyote mwenye kufa, mwenye kupatwa na mauti akiwa yuko tahara, ni jambo kubwa, ni jambo zito, si jambo la kawaida. Sayyiduna Muhammad usingizini kwanza anakuwa katika tahara, anaingia kitandani kwanza anakuwa katika udhu. Lakini si hivyo tu, halali kwanza, mpaka kwanza amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar, Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Na dua nyingine amuombe Mwenyezi Mungu alale salama salmini. Ni raha kubwa ya kwamba sisi maisha yetu yote yawe kama maisha ya Mtume Muhammad. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wa ja'aka fi hadhihi alhaq wa maw'idha wa dhikra lilmu'minin. Aya hizi bado zinazidi kutilia nguvu na mkazo wa visa vya mitume na umuhimu wa visa vyao, ya kwamba ni ibra, ya kwamba ni maelekezo, ya kwamba ni muongozo, na kwamba tutakapochukua visa vyao hivi na tukayachukua maneno yao na mienendo yao, tutakuwa ni watu wa kawaida. Walimwengu wamebabaika na wametoka katika mstari baada ya kuwa hawana pale mbele wa kumfuata na wa kumwangalia na wa kumuiga. Hapa ndipo dunia ilipochanganyika. Tulipokuwa hatuna mtu yuko pale mbele, ndiyo dango, ndiyo wa kumuiga katika mambo yetu yote. Maadui wa Uislamu wakaitumia nafasi, wakatuletea watu wengine wa kuwaiga, ambapo kumbe Mtume ni lipi hakutufunza, ni lipi ambalo hakuligusia, kuanzia mahusiano yetu na watoto wetu ametufunza na kutuelekeza vizuri. Nyumba iwe vipi kati yako na watoto wako, muda wako wa familia, muda wa kazi zako, muda wa mahusiano yako na watu.
Hakuna sehemu imeachwa. Hatuhitaji sisi kurudi kwa madaktari na kwa maprofesa wa vyuo vikuu vya Uingereza na Marekani kuja kutusomesha mfumo wa maisha. Hatuhitaji. Bal billahi alaikum, hatuhitaji watuelekeze mfumo wa vyakula tulivyoviacha, tulivyoacha maelekezo ya Mtume na Ahlul Baiti katika vyakula. Angalia leo balaa tulilokuwa nalo, angalia leo mitihani tuliyokuwa nayo, angalia chakula cha Mtume Muhammad na Ahlul Bait walikuwa wanakula vipi. Angalia leo sisi tulipoacha chakula cha Mtume tukatafuta vyakula vyetu, angalia mabalaa na matatizo tunayokumbana nayo leo. Billahi alaik, ukenda ukipima afya yako kwa daktari, ukirudi salama, wewe piga sijidatu shukur. Ukenda ukipima afya yako, kama ini lako halina matatizo, kama figo zako hazijaanza kufeli, kama mapafu yako hayajaanza kuwa meusi, una bahati kubwa, una haja ya kusujudi sijidatu shukri, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mavyakula tunayoyala ambayo hatuambiwi ya kwamba hayafai. Naomba nirudie neno hilo zito. Mavyakula ya ajabu tunayoyala na ambayo wasomi wetu, madaktari wetu hawatuambii kwamba msile vyakula hivyo. Hawatuambii, wanaogopa, ni haki yao. Wacha kusema, wanaogopa, hawako huru. Wakisema watakatiwa misaada, hawatosaidiwa. Hatuna wa kutuambia vyakula ni vipi. Angalia aya ya Mungu, wa fis samai rizqukum wama tuadun, huko mbinguni kuna riziki yenu na vile vile siku zenu za mwisho. Mbinguni inashuka mvua, mvua hiyo inakuja ardhini. Wa fil ardi qita'un mutajawirat, hii ardhi Mungu ameiumba tofauti. Ardhi ya Lushoto aina zote za matunda zinastawi. Ardhi ya Dar es Salaam kwa Wazaramu aina zote za mboga mboga na muhogo zinastawi. Mungu amegawa sehemu tofauti. Sehemu hizi hazihitaji mbolea. Mwanadamu kwa uharibifu wake, kwa mikono yake mibaya, ametumia makemiko. Leo muhogo kwa Wazaramu hastawi mpaka iwekwe mbolea.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Hivi korosho za Lindi na Mtwara, mikorosho ya Lindi na Mtwara ilikuwa inahitajia kupigwa dawa ili izae? Ilikuwa haihitaji kupigwa dawa ili izae. Lakini waulize wazee hawa wa Lindi na Mtwara, walipoanza kuipiga dawa mikorosho yao, natija yake ilitokea nini? Wazaramu huku tunalima sisi mihogo. Mihogo haina asili ya maradhi yoyote, lakini leo kuna maradhi ya mihogo yamezuka. Billahi alaikum, bamia, kilimo cha bamia kinahitajia madawa? Bamia, mnalijua bamia? Bamia ukimwaga tembe zake linaota lenyewe. Ukimwaga zile tembe za bamia linaota. Ni kama vile mapera jawafa. Mapera ajallakumullah, kila mapera ukienda kujisaidia porini yataota, itaota tu mipera. Yani, something very simple. Leo hii haya yanahitajia dawa. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Uharibifu umetokea, tumetengeneza makemiko, sasa vyakula tunavyokula vinatudhuru. Leo kensa yamekuwa ni maradhi ya kawaida kwetu. Figo ni kitu cha kawaida kufeli. Figo inafeli wapi? Ntajieni Mzaramu mmoja ambaye figo yake imefeli. Lakini vyakula tunavyokula vimetuletea madhara. Kwa nini? Kwa sababu model wa kuigwa ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tumemwacha.
Billahi alaikum, nyinyi Waislamu, hivi kuna chakula kizuri kama vile tende? Lakini mashekhe na maustadhi ukiwaambia habari za tende wanazila mwezi wa Ramadhani tu, na mwezi wa Ramadhani ndio biashara za tende. Historia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa akila tende, na anatuambia nyumba ambayo haina tende haina chakula. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Tende. Lakini manyumba yetu kuwa na biriani nzito, kuwa na kuku wale wa rangi nyekundu. Tunamhitajia Mtume Muhammad, tumuige, atutoe katika matatizo mengi tuliyokuwa nayo. Naomba nitaje maneno ya bwana mmoja ametoka Kuwait akatutembelea huku Tanzania na akafika kwenye baadhi ya vijiji vyetu. Alikuja akasema maneno yafuatayo. Alisema, hadhihi albisata, yani hii hali ya maisha ya simple ya kawaida ya vijijini unayoyaona, asubuhi watu wameamka, unapikwa uji wa mtama, unapikwa uji wa muogo, anachukuliwa muogo anachomwa kwa moto, au yanachukuliwa ndizi zinachemshwa kwa maji. Mwarabu Mkuweti anasema nyinyi, haya ndiyo maisha ya kisawasawa. Sisi wazungu wametuweza walipotuondolea maisha haya wakatuletea kula mkate wa kupakwa na siagi. Naomba salawatu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu annaka rasuluh, nakiri kwamba wewe Muhammad ni mtume wa Mungu, wa annaka Muhammad ibn Abdillah, na wewe ni Muhammad ibn Abdillah. Ashhadu annaka kad ballaghta risalati rabbik. Tupo katika mwezi ambao Mtume Muhammad ndio amefariki ndani yake. Naomba tumalize khutba yetu kwa kumzuru katika ziarati zilizopokea kutoka kwa Ahlul Bait. Nakiri kwamba wewe ballaghta risalati rabbik, Mtume umefikisha ujumbe wa Mungu, hakuna kitu hujafikisha. Lipi hujalisema? Lipi? Chakula umezungumza, mahusiano mazuri umezungumza, watu wakae vipi umezungumza, vipi mtaishi kwa amani umezungumza, hakuna ambalo hukulisema. Ballaghta risalati rabbik. Lakini si hivyo, wanasahta liummatik, ukaupa nasaha umma wako. Wajahadta fi sabilillahi bilhikma walmauidhati lhasana, na ukapambana ukafanya bidii katika dini kwa hikima na mawaidha mazuri, ukawalingania wanaokupinga kwa lugha nzuri, lugha nyepesi, hukumkufurisha mtu, hukumuita mshirikina mtu, hukumpiga mtu, ulikuwa unazungumza kwa lugha safi. Wa addaita alladhi alayka bilhaq, ukatekeleza kila ulilokuwa unastahiki. Wa annaka qad raufta bilmu'minin, na ulikuwa mpole kwa waumini. Allahumma salli ala Muhammad. Qad raufta ala almu'minin, ulikuwa ukiwahurumia watoto wadogo, ulikuwa ukiwahurumia wajane, mpaka ukaitwa baba wa wajane. Ulikuwa ukiwahurumia maskini. Kwenye msikiti wako ukaleta banda, ukatengeneza banda, ukawaweka maskini wasiojiweza. Qad raufta bilmu'minin, masikini watumwa ukawanunua, ukawaacha huru, ukawa unawasaidia wanyonge na wasiojiweza. Waghaludhta ala alkafirin, lakini ukawa na msimamo mkali kwa makafiri na wapinzani wa haki na amani. Waghaludhta ala alkafirin waabadta Allaha mukhlisan hatta ataka alyaqin, ukamwabudu Mungu kwa lillahi, kwa ikhlasi mpaka siku ya mwisho. Ya Rasulallah, fabalagha Allahu laka bika ashrafa mahali almukarramin, Mungu akakufikisha sehemu kubwa na sehemu nzito. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mungu na sisi sote tutakufa kama alivyokufa Mtume.
Usibna bika ya habiba qulubina, ya Rasulallah, kwa kifo chako tumepata msiba mkubwa. Umma wako leo unakufurishana, umma wako leo hautambuani. Waislamu wenyewe wanaoswali swala tano, wanaotoa zaka, wanaotoa khumsi, wanaokwenda hija kwa pamoja, wanaofunga Ramadhani kwa pamoja, ya Rasulullah, wanakufurishana. Huyu anamkufurisha yule, yule anamuita yule mushrik. Usibna bika ya habiba qulubina fama a'dhama almusibata bika haithu nqata anna alwahyi. Msiba mkubwa kuwa wahyi leo hatupati mawasiliano ya Mwenyezi Mungu na sisi moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Ya Rabbi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, amma ba'd, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala Khadijata al-Kubra umma al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha. Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin imam al-mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم صل على محمد وآل
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي الباقر وجعفر بن محمد الصادق وموسى بن جعفر الكاظم وعلي بن موسى الرضا ومحمد بن علي الجواد وعلي بن محمد الهادي والحسن الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين، وأقموا الصلاة.